Ni sehemu ya faida zinazotokana na miti. Hutumika kutunza kumbukumbu na kuwapa maarifa watoto. Wasemaji walisema, mali bila daftari hupotea bila ya habari. Hii ni Karatasi.
Unaweza ukasema tumbo lenyewe likoje? Limenikata usiku jamani.
Sasa hizi ninazokuandikia utakunywa moja mara mbili kwa sababu ni ngumu kidogo.
Ah. Eh. Ah, moja mara mbili.
Unaona?
Habari saizi jamani.
Salama.
Salama salama. Karibu.
Nimekuja dokta bwana, nina shida kidogo, sio kama mimi naumwa.
Karibu sana.
Isipokuwa swala la mtoto. Mwanangu bwana sijui yupoje, kwa hiyo nimekuja kumwangalizia hapa dawa fulani ambazo zinaweza zikamsaidia akili yake kama iko understand.
Ana shida gani?
Yaani mwanangu bwana yuko shule. Lakini shule kule mwaka wa 4 sasa hivi pale pale tu aendi avuki ile darasa la 4 ingi kwa ile miaka ya zamani ya kurudia rudia. Sasa hivi mwanangu na ndevu angeotea hapo hapo. Kwa hiyo sasa nimeona of course kwamba nije kumchukulia dawa. Na hizi sijui minyoo. Sasa hivi unaweza kubali mwanangu wewe tumepika hapa haya machungwa mawili. Sawa sijui na haya mawili. Jumla mangapi? Tunahesabu manne. Nikiondoka nikirudi mwanangu kayatengenezea juisi yote kanywa.
Hapana. Lakini naamini hii sio sehemu sahihi ya tatizo la mwanao.
Sasa mimi vipi sio sehemu vya wakati nyinyi mnaonekana nyinyi ndio mnashughulika naye masuala ya afya za binadamu?
Umesema mwanao ana matatizo ya kwenye mambo ya kuuelewa wake wa kimasomo.
Exactly.
Mambo ya kimasomo.
Yes, of course.
Jamani. Sasa nikupake dawa. Kuna kitu kinaitwa kinoleo katika medula oblongata.
Yes.
Kwanza inaanzia mtoto anajifunza kutoka shule gani?
Mwanangu anasoma Mkuki.
Umeona sasa? Mfano mzuri zamani mfamasia. We mzee ungempeleka mtoto wako Al-Hikma. Unaisikiaga hiyo shule?
Kwani Hekima wanafundisha masuala ya shule, si chuo tupu, chuo kitupu.
Hapana, Al-Hikma wanayo kuanzia nursery na wanayo primary ya English medium.
Na mimi mwanangu yuko primary.
Umekwisha. Umemaliza.
Mimi mwanangu yuko primary hivi darasa la 4 alikuwa mwanangu. Ingekuwa miaka zamani. Sasa hivi tena kashakuwa baba.
Jamani, umemaliza. Umemaliza kabisa mzee wangu. Kwanza kwenye medula oblongata uliosema. Cha pili kwenye memorandum of understanding cubic meter katika ubongo.
Yes, yeah.
Lakini cha tatu anapata elimu na maadili na mambo ya makuzi na kutengeneza utamaduni wa kiimani.
Yaani mimi katika vile bwana nilikuwa nimejichanganya humo.
Nashukuru sana.
Bwana doctor naomba unisamehe.
Kwanza nashukuru sana umenitambua.
Bwana wewe ndio unaondoka sasa. Njoo ninyezeshe nje.
Mimi ni mwalimu mstaafu wa shuleni.
Wajeshe.
Yes, thubutu. Yes, nitoboe, sitoboi.
Na ufupi huu babu msaloka kama lele.
Ningekufa.
Al-Hikma English Medium Primary School ni shule ya kutwa kwa wavulana na wasichana inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo kwa mwaka wa 2026. Shule inafundisha masomo yote ikiwemo elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na kuhifadhisha Quran tukufu. Ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu tatu. Fomu zinapatikana shuleni Temeke, Mtaa wa Yombo, Kikale na Pazi. Mlete mwanao sasa apate elimu na malezi bora ya kiroho. Al-Hikma Schools, never lose hope.